Hii ni hadithi ya kusisimua kabisa kuhusu maamuzi ya kutengeneza pesa au kutokutengeneza pesa. Ni kijiji kimoja kilipata ukame, ukame wa maji. Kijiji hicho kikapata ukame ule, kikawatafuta vijana, kikawaambia vijana wanaotaka kujishughulisha walete maji vijijini, walete maji kijijini kutoka kijiji cha pili. Basi vijana Juma na Hamisi wakaichukua hiyo fursa, wakaanza kuleta maji kijijini kwa kutumia ndoo. Wakazileta ndoo, wakaanza kupeleka maji kijijini. Wamepeleka maji kijijini, walipata pesa nyingi sana kupitia huo mradi wao wa kupeleka maji kijijini. Basi Hamisi akakaa chini akamwambia mwenzake Juma, hebu tufikiri njia sahihi ya kufanya tusiumize miili yetu, tuweze kupata pesa lakini tusiumize miili yetu. Hamisi alipoleta wazo lile, Juma alikataa kwa sababu alikuwa anapata pesa nyingi sana na kuzitumia. Akawa anatumia zile pesa, anaendelea kubeba maji kwa kutumia ndoo. Juma Hamisi akaamua yeye kutengeneza njia za maji, yani pipeline. Akazitengeneza pipeline zake za kupeleka maji kijijini ili aweze kupeleka maji kijijini. Watu walimcheka sana kuona wazo lake halitofanikiwa, lakini Hamisi hakukata tamaa, aliendelea kutengeneza pipe. Basi ni nini kilifuata? Endelea kutufuatilia Comrade Ally Maftah kupitia mitandao yote ya kijamii. Hizi ni hadithi zinazoweza kuibua chachu ya wewe kujua namna gani ya kuzitega pesa, namna gani utapata pesa. Huyu ni Comrade Ally Maftah, rafiki wa